E bana, karibu sana tuzungumze soka. Niko na chuma cha Mjerumani Ibrahim Ambokile hapa, tunazungumza story to training, ikiwa dirisha kubwa la usajili liko wazi hivi sasa, na yeye maoni yake ni yapi kuhusu tetesi mbalimbali za usajili ambazo tunazizungumzia hivi sasa. Pointi ya msingi, subscribe YouTube channel yetu, pia tembelea page zetu za mitandao ya kijamii, tuko tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni JR Mtita TV. E bana, na udhamini mkubwa sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon. Karibu upate huduma poa, huduma safi kabisa katika matawi yetu mbalimbali ambayo yanapatikana Dar es Salaam, Buguruni Rozana pale mkabala na kuteza polisi, tupo Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni, tupo Temeke Sudani pale kona ya kwenda Tandika, tupo Mikwambe Mali Asili Kibada shule na Tuangoma kwa Sako. Baadaye nitakufahamisha huduma zao ambazo wanazitoa J&R Mtita Unisex Saloon, lakini fahari yetu ni kuona mteja wetu anakuja pale na anatoka akiwa anapendeza. Chuma cha Mjerumani, vipi kaka?
Niko vizuri sana sana, niko vizuri.
Shwari kabisa. Bwana Chuma, tukiwa katika dirisha la usajili tunaona tetesi ni nyingi sana hivi sasa, hususan kubwa nimeona akizungumziwa zaidi Feisal. Feisal ambaye ni kipenzi cha wanasimba na ni mchezaji ambaye pengine walitegemea tangu dirisha dogo Jayrutty pengine ndo angemleta Feisal. Wanatamani kuona Feisal. Kwa upepo unavyoona hivi sasa, unaona katika dirisha hili kubwa Simba anaweza kafanya lolote kuhusu Feisal?
Mkataba wa Feisal Simba hawezi kuuvunja hata kidogo.
Simba ana uwezo.
Kwa sababu kwanza vipengele vya mkataba vilivyo, pili Feisal hayuko KMC, Feisal hayuko Dodoma Jiji, Feisal hayuko Mashujaa wala Mbeya City. Feisal yuko Azam. Azam wana uwezo wa kumbakisha mchezaji wa bilioni 10, wewe simchukue. Sasa kuikataa bilioni 10 ni uenda wazimu. Unataka umaarufu na sifa, hela hauna, utakuwa ni ujinga. Unaelewa? Feisal kitendo cha kwenda Lunyasi kwa taarifa ambazo zilizopo na mzigo ambao wamemwekea, atakuwa amechanganyikiwa Feisal. Lakini Simba hawana huo ubavu. Gharama ni kubwa sana.
Pesa waliweka ni ndogo sana
Ni kubwa sana kwa sababu najaribu kuangalia kama Simba imeshindwa kusajili wanachama itamsajili Feisal? Tunaongea tu uhalisia. Hii timu imeshindwa kusajili wanachama tu, wanachama. Feisal itamsajili Feisal? Ni uongo. Na Feisal anajua sifa ya timu ya wanachama lazima iwe na wanachama hai, hawezi kwenda, atapotea. Nakwambia thamani ya Feisal hakuna mchezaji wa Simba yoyote anayemfikia hapa, hakuna kwa sasa, hakuna.
kwa sasa.
Feisal hawezi kwenda timu ambayo imeshindwa kusajili wanachama, hawezi. Thamani ya Fei ni kubwa na mkataba wake ni mgumu wa Feisal. Yaani akienda Lunyasi Yanga anafaidika huko. Kuna mzigo wa bilioni 1. Feisal ana thamani kuliko Irizar ya Jayrutty. Nakwambia.
Feisal ana thamani kuliko Irizar.
Kwani Irizar leo Jayrutty bilioni ngapi? Bilioni 10 ile. Feisal amefika huko. Watu walitoka huko Uarabuni. Thamani ya Feisal ambayo kwa ameleta pale ni ya dola milioni 5. Shilingi ngapi hiyo? Convert. Irizar ngapi unapata? Feisal ana thamani kuliko Irizar. Feisal ana thamani kuliko wachezaji wote wa Simba na hawezi kujiunga Simba kwa sababu Simba imeshindwa kusajili wanachama.
Sasa chuma cha Mjerumani ukizungumza hivyo, na maana Feisal sio Simba, ndio mchezaji mwenye thamani kuliko mchezaji yoyote kwenye ligi hii.
For sure mpaka dakika hii.
Mpaka Yanga hamna mchezaji mwenye thamani kama Feisal.
Ndio nakwambia mimi hapa. Mpaka dakika hii hakuna. Feisal ndio mchezaji mwenye thamani kubwa kwa sasa. Feisal Salum Feitoto, Zanzibar finest, ana thamani kuliko Irizar ya Jayrutty.
Kwa hiyo Simba kama ikifanikiwa ndio itakuwa mwenye mchezaji, wana mchezaji mwenye thamani zaidi.
Haiwezi kufanikiwa kumchukua. Nakwambia mimi.
Unajua wachezaji sometimes wanaangalia project ya timu. Simba inaenda kucheza CAF Champions League.
Feisal kuna maisha baada ya klabu. Ni heri ubaki na heshima ya mafanikio kuliko ni kwenda tu kaupige mwingi mnyama na makelele, haiwezekani. Sikiliza, hizi timu hizi unapaswa kuwa nazo makini sana. Mahali ambako Feisal ambako naweza nikamshauri akatulie ni Yanga. Nakwambia.
Kwa sababu wale watu kwanza wanachama wao wamesajiliwa kadi za kidigitali. Ukizungumza good governance kwa sasa kwenye vilabu, iko Young Africans inafuata Azam.
Uongozi bora.
Hey, nakwambia kwa mimi namshauri Feisal aende kule. Huwezi ukaenda timu ambayo imeshindwa kusajili wanachama, kelele kelele tu. Huwezi.
Swala la wanachama si ni process?
Process ya muda gani? Issue ya wanachama ni ya leo, ya muda mrefu sana. Feisal mahali pa kurudi kwa usalama wa maisha yake, insurance ni kwa Hersi Engineer. Mimi nachokwambia, akikataa basi, lakini nachokiona mimi kama washabiki wameshindwa kuthaminiwa, wao ni wakina nani zaidi ya mikelele mikelele tu. Na ndio maana nikasema siku zote mwanachama hawezi akafanya vitendo vya utovu wa nidhamu, kutupia waamuzi makopo, hawezi. Ila wale wapiga kelele wale ndio wale. Simba imeongoza msimu wa 25-26 washabiki wao, si ndio? Kutupa makopo ya maji machafu uwanjani, hiyo sio sifa ya mwanachama au sio sifa ya shabiki aliyesajiliwa na kadi ya kidigitali. Feisal, kwa ushauri wangu umeichuma, arudi kwa GSM.
Sio kwamba aendelee kubaki Azam thamani yake inazidi kupanda.
Sasa kupanga ni kuchagua, ima abaki Chamanzi kwa Yusuf Bakhresa, Abubakari au mzee wetu Bakhresa tajiri, abaki kule au aje kwa tajiri GSM. Lakini huku kwingine huku atafeli.
Ila hajacheza CAF Champions League muda mrefu, na CAF Champions League unaipata Yanga na Simba.
Kucheza CAF Champions League alafu uwe maskini, bora nini? Hawa washabiki watakuja kukusema hawa hawa, ulipenda furaha, ulipenda furaha. Kwani Ngasa unamsemea nini Ngasa? Mrisho Alfani Ngasa. Tuashumu leo Ngasa angeamua kutulia.
Kutulia wapi, Yanga au?
Alianza Yanga, akaenda Azam, akaja Simba, kaudi Yanga. Mwisho wa siku, kwa sababu taasisi kama ya Azam ukitulia, taasisi kama Yanga ambayo sasa rasmi na uongozi umenyoka namna hii, una uhakika wa maisha mbeleni. Hivyo Hersi pale atakatawala hata miaka 20 pale. Kwa nini? Ameshaleta mfumo na akikamilisha uwanja Hersi ataongoza mpaka aondoke duniani. Unamfukuzaje wewe kiongozi wa kwanza kujenga uwanja? Unamfukuzaje? Umlete kiongozi wa kelele kelele hapa?
Anaweza kuwa rais wa heshima.
Rais wa heshima ili iweje? Hersi akikamilisha uwanja, si umeona vile vifusi vile? Watu midomo yote kwisha. Vifusi shazimisha midomo, vifusi vile. Aya, ngoma ikianza kusimama pale, unamfukuzaje Hersi?
Kwani Chuma, vifusi ni kwa mara ya kwanza Jangwani kuwepo?
Vilikuwa vya aina ile. Vifusi ambavyo viliweka awali na hivi vikoje? Utofauti wake? Ni vifusi gani vinakupa kwamba hawa jamaa wako serious hao? Vifusi vya mwanzo uliona kuna mkataba makubaliano, uliona? Lakini huu uko bayana. Uongo kweli? GSM hataki kufedheheka kwamba yeye ni tajiri ambaye anaahidi vitu vya uongo. Nisikize mimi, Feisal usalama wake kama sio kubaki Chamanzi aje Jangwani. Kwa nini alisema hilo? Jangwani msimamo namna hii, watu wanaongoza taasisi kwa uweledi mkubwa. Unaelewa vizuri? Azam kwa uweledi mkubwa, ile ni timu ya mtu. Unaelewa vizuri? Lakini huku wameshindwa tu kadi za wanachama. Wameshindwa. Unajua mchakato wa kupata kadi za wanachama tangu tunaanza mchakato wa NIDA. Unajua NIDA ametangulia kuliko mchakato wa Simba. Ndio, kwani uongo? Nakuelekeza. Uende kufuata nini kule?
Kwa hiyo Simba ndio ilitakiwa iwe na kadi kabla ya vitambulisho vya NIDA kutoka.
Yaani kuliko timu yoyote nchi, kuliko hata za NIDA hizo. Yaani ibidi Lunyasi watangulie. Unaenda kufuata nini? Feisal kama nataka awe na maisha bora mbeleni. Mbeleni abaki pale.
Lakini chuma cha Mjerumani tukiangalia kwa sasa, Simba Sports Club wanafanya usajili bora kabisa kwa ajili ya kurejea kwenye makali yao, kubeba ubingwa wa Tanzania, ligi kuu soka Tanzania bara, pia kwenda kufanya vizuri zaidi kimataifa. Kwa aina ya uwekezaji wao, pia kuwa na tajiri pale Mo Dewji. Unaona hili swali linashindikana?
Uwekezaji ulioko ndani ya Lunyasi ni uwekezaji wa harakati, sio wa mfumo wa baadaye. Kwa hao unaoyaona yote hizi ni harakati. Warudi kwenye mfumo sahi, katiba inataka nini? Nani awe kiongozi kwa mujibu wa katiba hii? Nani anapaswa kuwa mwenyekiti wa bodi kwa mujibu wa katiba hii? Nani anapaswa kuwa wakina nani anapaswa kuwa wawekezaji kwa mujibu wa katiba hii? Lakini kuanza kuyafanya hayo mengine wakati hili la msingi bado.
Ni kushindwa kuutengeneza mfumo wa mbeleni. Katiba ya Yanga imeweka bayana, watakapoingia katika mchakato wa mabadiliko wa mfumo wa kiuendeshaji wa kiasilimia, rais aliyechaguliwa na wanachama yeye ndo bosi kwenye bodi. Maana yake nini? Huo ni mfumo kwa maslahi ya mwendelezo wa klabu kuwa na usalama wa kujiendesha, sawa, sio kutoka upande mwingine kule. Hawa watakuja na wahusika wao, kwa mujibu watakuja na wahusika wao mmoja au wawili, wataingia kwenye bodi. Unaelewa vizuri? Lakini mwenye final say kwa maslahi mapana ya taasisi ni rais aliyechaguliwa na wanachama, si anayetoka upande wa wawekezaji. Mtauza timu. Sitaki kesi.
Chuma cha Mjerumani, toa neno lolote kwa mashabiki wa Simba ambao sasa hivi nasikia huko wengine wanasema kwamba ndo wanaiharibu timu, wanatumika na baadhi ya viongozi.
Washabiki wa Simba wangenielewa tangu nimeingia Mzizima, leo hii wangekuwa na kadi za wanachama. Ila kwa sababu wanapenda furaha ya Bigiji ya kuonjeshwa. Yaani kikuwaka kidogo tu, basi limechanganya watu, wameacha mambo ya msingi. Si ndio? Kombe la CRDB limechanganya watu, wameacha mambo ya msingi. Huwezi kufanikiwa. Na hakuna anayewagombanisha, wanajigombanisha wao wenyewe, hakuna anayewagombanisha. Lakini all ni kwamba cha kuwashauri wasimwache Mangungu, kipenzi cha wanasimba. Mangungu natamani agombee tena. Mangungu natamani agombee, ataisaidia. Mangungu ujue mwenyekiti makini sana. Mangungu ana vision. Mangungu ana vision, ana jicho la kuangalia mbali kuhusiana na taasisi. Simba wakimpoteza Mangungu sitaki kesi.
Mbali sana kwenye katiba mpya.
Mangungu nikimwangalia anakaribia kidogo kwenye uherisi engineer fulani hivi. Herisi engineer Mangungu. Simba wapaswi kabisa kumpuuza Mangungu. Mangungu ni adhina ya nchi ambayo tumepewa. Yaani kimwangalia hivi Mangungu anakuja kwenye uhalisi, anakuja anakataa, anakuja anakataa. Simba simpoteze Murtaza Mangungu.
Mashabiki wa Simba wanawamind sana watu wa kwenye media, wasema nyie ndio asilimia kubwa mnawafelisha, mnawaingiza chaka.
Sio kweli, sio kweli.
Mnasemaga mara sijui watani wabovu, mara sijui Mangungu ni bora.
Mimi Mangungu ni mmongelea kwa jicho la tatu.
Mnapeleka chaka.
Kiongozi makini sana. Nakwambia, na Mangungu akiaminiwa Lunyasi anaweza kapata uwadhifa hata Afrika. Nakwambia Mangungu ana vision. Yaani vision ya Simba iko kwa Mangungu. Ila ni kama anataka kumpumbaza pumbaza hivi. Lakini Mangungu namuelewa.
Chuma, mimi nikushukuru sana kwa time yako.
Haina noma.
Yesu, umesikia mengi sana ambayo ameyazungumza hapa Chuma cha Mjerumani. Wewe maoni yako ni yapi Ambokile amezungumza ya kwake? Nawe una nafasi ya kuzungumza kile ambacho unakiona kwa hivi sasa katika dirisha hili la usajili ambalo limefunguliwa mwezi huu. Tuachie comment yako hapo chini, lakini subscribe YouTube channel yetu kwa ajili ya kupata update mbalimbali za kisoka. Pia tembelea page zetu za mitandao ya kijamii. Tuko tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon, saluni ambayo inapatikana maeneo mbalimbali Dar es Salaam. Hapo mwanzo nilikupa taarifa sehemu ambazo tunapatikana na J&R Mtita Unisex Saloon. Tuna saluni za kike na saluni za kiume, lakini katika barbershop zetu tunatoa huduma zote kwa wanawake na wanaume, lakini ni kwa marika yote, kwa wakubwa na watoto. Huduma ya kunyoa ni shilingi 2000 tu za Kitanzania, wala usiogope vioo na muonekano wa saluni yetu, na kuosha tunakupa huduma hiyo bure kabisa. Tuna huduma nyingine za nywele, wale ambao wanapenda kuzingatia engo kama kuweka black, wale ambao wanapenda bleach na rangi tofauti tofauti za nywele, tuna huduma hizo. Lakini pia kwa wale ambao wanapenda huduma za ngozi, unataka ngozi yako ina muonekano mzuri, karibu sana upate huduma bomba, huduma ya ngozi kama huduma ya scrub. Tuna scrub za aina zote na utashauriwa na wahudumu wetu ambao wanazingatia afya na ubora wa ngozi yako. Lakini pia tuna huduma ya facial au steamer na tuna huduma ya pedicure na manicure. Kwenye saluni zetu za kike hapa utapata huduma mbalimbali kwa wale wakina dada, kwa wale wakina mama, kwa watoto wa kike ambao wanataka kupendeza. Basi utasuka mitindo yote ya nywele, mitindo ya kiasili, mitindo trending na ile mitindo ya kisasa. Na pia katika saluni zetu hizi kuna huduma kama za kuosha nywele kwa bei nafuu kabisa, huduma ya kublowdry, kushonea weaving, lakini pia kuna huduma ya kupaka makeup kuanzia shilingi 5000 tu za Kitanzania, simple makeup na makeup za aina zote, kubandika kucha, kupaka rangi kucha na rangi za aina zote, wanatinda nyusi, wanabandika kope na pia wanapamba maharusi. Tembelea Instagram page yetu kupitia @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze, fahari yetu ni kuona mteja wetu anatoka pale akiwa amependeza.
Je, unatafuta saluni ya kike yenye huduma bora ya kisasa na bei nafuu? Basi usihangaike tena. J&R Mtita Unisex Saloon. Tuna saluni ya kike inayopatikana Mikwambe Maliasili. Ni mahali sahihi pa kubadilisha mwonekano wako na kuongeza kujiamini. Karibu sana siku ya leo kupata huduma zifuatazo: kuosha nywele na kuseti, tunapamba maharusi, tunafanya simple makeup ya kisasa na inayovutia, tunasuka yebo fasta kwa haraka na kwa ubora, tunashonea weaving kwa ustadi wa hali ya juu, netwave, tuna bodrai, tunafanya facial inayofanya ngozi yako iwe laini, safi na yenye mvuto. J&R Mtita Unisex Saloon. Hii siyo saluni ya kawaida, ni saluni ya matokeo. Tunapatikana Mikwambe Maliasili, huduma safi, wahudumu wa karimu na mazingira mazuri kwa kila mwanamke. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0745 884 112. Usikubali kichwa chako kiwe cha mazoea. Njoo J&R Mtita Unisex Saloon, saluni ya kike inayopatikana Mikwambe. Urembo ni utambulisho wako. Je, unatafuta saluni ya kike yenye huduma bora ya kisasa na bei nafuu? Basi usihangaike tena. J&R Mtita Unisex Saloon. Tuna saluni ya kike inayopatikana Mikwambe Maliasili. Ni mahali sahihi pa kubadilisha mwonekano wako na kuongeza kujiamini. Karibu sana siku ya leo kupata huduma zifuatazo: kuosha nywele na kuseti, tunapamba maharusi, tunafanya simple makeup ya kisasa na inayovutia, tunasuka yebo fasta kwa haraka na kwa ubora, tunashonea weaving kwa ustadi wa hali ya juu, netwave, tuna bodrai, tunafanya facial inayofanya ngozi yako iwe laini, safi na yenye mvuto. J&R Mtita Unisex Saloon. Hii siyo saluni ya kawaida, ni saluni ya matokeo. Tunapatikana Mikwambe Maliasili, huduma safi, wahudumu wa karimu na mazingira mazuri kwa kila mwanamke. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0745 884 112. Usikubali kichwa chako kiwe cha mazoea. Njoo J&R Mtita Unisex Saloon, saluni ya kike inayopatikana Mikwambe. Urembo ni utambulisho wako.